Karibuni tena. Nataka kusema faida za kufanya tendo la ndoa kwa mwanamke ama kwa mwanamume. Faida za kufanya tendo la ndoa kwa mwanamume ama kwa mwanamke, mostly kwa wanawake, kwa sababu wanawake wengi, wanawake wenzangu, wacheni kusema ati oh, mimi naweza kukaa bila mwanaume, mimi naweza kufanya sijui bila nini, naweza kukaa bila mwanaume. My friend, wacha kujizeesha, wacha kujizeesha. Kwanza kwa majina ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao ni wageni hamnijui, mimi ni mama mapenzi, najiita mama mapenzi, mama wa kuongea ukweli wa ndani ya mapenzi ya wale ambao walishindwa kuongea, so nitaongelea wenzangu. Anyway, topic ya leo ni ya kufanya nini? Kuongea kuhusu faida za kutombwa, faida za kuwa na mpenzi wako, aidha ni wa kuiba ama ni wa kuoa, wa kuolewa ama ni wa kumweka. Bora ni ule ni wako anayekushughulikia. Sawa eh? Tumeelewana? Mnaona view huko nyuma venye kwenye natoka, natembea naenda zangu nyumbani toka kibarua. Sasa niseme faida kwa mwanamke kufanya tendo la ndoa, kwanza zinakutoanga stress. Pili, hata kama ni once per month ama pengine kwa wiki moja hivi mara mbili, kwa wale ambao wanapendelea hiyo kitu, mimi nasema hiyo kitu ni tamu bwana eh? Kuna watu ambao hawawezi kuresist, manake ni tamu, sema ile kweli. Sasa inakusaidia vipi wewe kama mwanamke usipate tendo la ndoa? I mean, katika tendo la ndoa, kwanza inakufanya unakuwa mwepesi wa mwili wako. Hai, inakufanya unakuwa na mwepesi wa mwili wako, yani mwili wako unakuwa active. Pili, inakufanya unakuwa in good moods all the time, unakuwa kwenye good moods. Tatu, inakufanya mwili wako unanyooka. Kwanza kwa wale wanaume, wanawake ambao wanapenda kumwagiwa ndani pale, huwa inakufanya mwili wako unakuwa smooth, beautiful, smart na unapendeza, unang'ara. Ngozi yako inakuwa strong. Kwa sababu gani? Kuna calories fulani huwa zinatoka, uchafu fulani huwa unatoka wakati ule mwanamume akishafanya lile tendo la ndoa. Ule wakati ule ambao utakuwa unamwaga ule, huwa kuna vitu fulani zinatoka, uchafu fulani unatoka, uko supposed kutoka, ambao ni ile supu yenye watu tunamwaga kama mikojo. Ona, ile supu yenye tunamwaga kama ile unasikia unataka kukojoa ile kufika kileleni. Hizo ni uchafu fulani huwa zinatoka katika mwili wako. So wakati zitakapokuwa zinatoka, unazidi kunawiri yani. Unaona, wale wa kuongeza mahaga, mahipsi yanakuwa, wale wa kuongeza mwili unakuwa smart, unakuwa umenona, yani umenawiri hata kama hujanona lakini umekuwa healthy. Kwa wanawake ambao hamtaki kutombwa, tafadhalini toa stress kando. Kama ulikosana na mwanaume, ulikosana na mwanaume huyu, hukukosana na dunia nzima. Hukukosana na dunia nzima. Na wale ambao pengine mabwana zenu walisepa waliwaachia dunia iwalee. Achana na hiyo punda, tafuta punda nyingine, ingiza ndani ya nyumba, fanya shughuli zako, endelea na maisha. Siku hizi watu hawapendi. Kama hakupendi ndio utampenda, utampendaje? Ha? Ni mtu akupende. Kama umempenda akupende, kama hataki kukupenda tafuta mtu mwingine anayekupenda, stories zinaisha. Ama vipi? So usikae hapo ukisema ati oh, bwanangu alienda hatarudi. Ndio kuna heshima, utaambiwa oh, alishika ameanza kucheza nje. Huyo bwana mwenyewe amekuacha hapo, ameenda kwa mwanamke mwingine. Tumeelewana? Yeye mwanaume pia amekuona huna maana, akatoka hapo akaenda kwa mwanaume. Sasa niambie, utamgoja huyu mwanaume mwenye hujui atakuja lini? Mwanaume mwenye alienda zake ziara kupata starehe zake na wanawake wengine, na wewe unatoka hapo ati nitaambua tena cheat. Yeye ana cheat na wewe cheat, mkutane mbele mbele pale. Lakini Kile ile polepole ile ili asijue asije kama alikuwa ameenda kazi ni sawa, tunaweza kuelewa, lakini pia tafuta kale kamshefa. Mimi na kuencourage, nakwambia tu na ukweli, kule mwanamume kule hakuna long distance relationship ambao mwanaume hatombi kule nje. It's a no goes on. Mwanaume anatomba kule nje. Sasa wewe ukifuatilia fuatilia mambo yako ukaona pengine hayaendi sawa na wewe, tafuta mwanamume mwingine mweke ndani, stories ziishe. Unaona, akikuja mtakuja ku apologize ama vipi? Lakini kama vile nilivyosema, utamu wa kufanya tendo la ndoa ni faida kwa mwanamke, inakufanya unakuwa very young, a very very young woman. Unaweza kuwa kwa 50s huko ama 40s, lakini unaluka like kama 20 23 hapo, uko hapo katikati, yani unanawiri nawiri, unang'arang'ara. Tumeelewana? So msijikaze. Wewe kama umekuwa single siku 2, tafuta mtu mwingine, ingia soko. Kama umekuwa single miaka 7, wewe piga roho konde, ingia mitaani, tafuta mwanaume akupende. Lakini la muhimu ni kutafuta pesa yako pia. So karibuni tena katika channel yangu katika.